Habari tena za muda mwanafamilia wa michezo, karibu Wolfs Sports Media. Langu jina ni Florence Renatus. Kama ndo mara ya kwanza unaingia au unaisikia sauti hii, basi nikwambie tu ya kuwa haujachelewa. Hii ndo Wolves Sports Media. Cha msingi niendelee kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, nikujuze tu ya kuwa hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni katika viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania itapigwa michezo ya mwisho ya kutamatisha Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu 2023-2024, ligi ambayo mpaka sasa hivi bingwa tayari ameshakwisha kujulikana na kikombe chake ameshaweza kupewa. Lakini pia michezo ya leo saa 10 jioni ndio ambayo itaweza kutamatisha vita ya mfungaji bora, lakini pia vita ya nafasi ya pili kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Sasa bwana, kuelekea katika mchezo huu ninao story moja hapa kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans, the man from Ouagadougou, Stephane Aziz Ki, ambaye kuna ujumbe ambao ameweza kuuandika kwenda kwa mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans pamoja na wapenzi wa soka wa kikosi hicho. Aziz Ki ambaye mpaka sasa hivi bado ni kama vile mambo bado hayajawekwa rasmi hadharani kuhusiana na mkataba wake na miamba hiyo ya Jangwani, kama mwamba ataendelea kusalia au la. Lakini hichi ambacho ameweza kukiandika Aziz Ki, nafikiri kama una dimbili, watoto wa mjini wanasema hivyo, utaweza kumuelewa vizuri. Mwamba ameweza kuandika maneno hayo katika lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitayapeleka katika lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana vizuri. Katika lugha ya Kiswahili ambayo sio rasmi sana, alichokiandika Aziz Ki kilikuwa kina maana ya kuwa mechi ya mwisho ya msimu huu, kwanza niseme asante kwa Mungu mwingi wa rehema kwa neema zake, na napenda kuwashukuru familia yangu, wachezaji wenzangu, wakufunzi, wafanyakazi na uongozi wa Yanga. Lakini kikubwa zaidi, asante kwa mashabiki wa Yanga kwa sapoti katika kipindi chote cha ligi. Nakiri kuwa hakuna kilichokuwa rahisi, ila mlikuwepo kunisukuma na kutakia mafanikio. Asante kwa sapoti na upendo wenu kwangu. Natumai msimu ujao utakuwa wa ajabu kwa sisi inshallah. Mwisho wa kunukuu. Na maana haya ndiyo ambayo ameweza kuandika Stephane Aziz Ki katika lugha ya Kiingereza, na katika lugha ya Kiswahili ambayo sio rasmi sana, hiyo ndiyo maana yake halisi. Sasa mpaka kufikia hapo, watoto wa mjini wanasema ukiwa na D mbili, nafikiri utakuwa umeshaweza kumuelewa Stephane Aziz Ki. Asante kwa kuichagua Wolves Sports Media kwa ajili ya story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.